Imebaini uwepo wa changamoto zinazowakabili wachimbaji wadogo, na kwa kweli imezibaini kutokana na yenyewe kukutana na wachimbaji wadogo kuhusu namna bora ya uchukuaji wa sampuli. Naibu Waziri ameeleza vizuri sana hapo. Na ukienda kwa wachimbaji utakuta kuna lawama. Kwanza wachimbaji cha kwanza watakachosema bei kubwa, wangependa wafanyiwe bure kila kitu. Ni kawaida, katibu mkuu wa FEMATA hapa ni shahidi. Hata ungewaambia jamani, nilikuwa nawaambia mahali fulani, mchimbaji hata ukimwambia lete madini yako tupige tu picha uende nayo, bado atajificha hata hiyo picha. Kwa kawaida wao wanapenda kufanya biashara, na ni kawaida kwa mfanyabiashara angependa kupata faida kubwa zaidi. Sasa ameeleza hapa naibu waziri, unaweza ukalaumu matokeo ya sampuli, lakini kumbe mchawi yuko kwenye uchukuaji wa sampuli zenyewe. Unachukuaje sampuli? Hilo ndio jambo la msingi sana, kwa sababu hakuna kitu kingine kitakachopimwa zaidi ya hicho kilichopelekwa. Sasa kimechukuliwaje? Ni kama ule mfano tu wa bwana mmoja alienda hospitali wakati anataka kupima, akaona achukue mkojo wa mkewe. Baadaye majibu yakaja ana mimba. Akasema mnaona maabara hii haifai kabisa. Yaani mimi mwanaume na mimba, mimi. Hakujua kwamba alichanganya mikojo. Akachukua wa mama mjamzito wa kwake. Ulipopimwa maabara itasema kilicholetwa. So hata setup hii ni namna unavyochukua sampuli ndio itakayokupa majibu yatakuwa namna gani. Sasa niwaombe sana GST, wachimbaji wa Tanzania ni chombo chenu. Hakuna aibu ambayo mimi wanaiona wakija wazungu kutoka nje wanafikia GST, ila wachimbaji wetu wenyewe wala hawajui GST iko wapi. Naomba mkitumie vizuri, kwa kuwa na uhakika, tena uhakika wenyewe usiotiliwa mashaka, kwamba mtanufaika na utaalamu na ujuzi wa wataalamu waliobobea katika fani mbalimbali. Jamani, uchimbaji madini ni sayansi. Biashara ya madini ni sayansi. Hatuwezi kuendelea kwenye sekta ya madini kama tunaamini kwenye imani nyingine ambazo sio sayansi. Kwa sababu mwamba upo tu. Madini yaliyoko kwenye mwamba yapo. Ili uweze kuyafikia unahitaji mbinu za kisayansi. Sitaki kusema wanaopiga ramli wanafanya vibaya, lakini nataka niwaambie watapoteza muda sana kuliko ambavyo wangetumia mbinu za kisayansi. Kwa hiyo ombi langu kwenu ninyi wachimbaji, kama ambavyo mnahudhuria sana kwenda Tume ya Madini, natamani nione mnahudhuria sana kwenda GST kwa ajili ya kupata huduma. Tumewaelekeza GST wapanue wigo wa utoaji huduma kwa kuanzisha vituo mbalimbali kwenye kanda ambazo ziko bize, kanda ya Ziwa. Tusingependa kuona eti mchimbaji lazima abebe sampuli zake kuzitoa huko atokako, asafiri siku nzima mpaka Dodoma, akifika aweke sampuli zake pale, akatafute chumba mahali pa kulala, asubiri siku, nachukua siku ngapi? Siku 7. Alafu apigiwe simu na habari, majibu yako sasa njoo, apande tena au awashe gari aje. Tunataka tuhame huko. Tumekubaliana na GST, tutakuwa na vituo, sampuli zitachukuliwa. Sisi tutafanya utaratibu wa kuzileta sampuli kwenye maabara na majibu mteja atapata kwa njia ya mtandao. Hicho ndo tunataka tukifanye kuanzia hivi sasa. Na nikupongeze sana mtendaji wa tume, wewe pamoja na wenzako kwa kufanya kazi kubwa ya kuidentify maeneo ambayo mmeanza kuyafanyia kazi. Nitoe rai tena kwenu kwamba fursa hii mlioipata ya kuja kujadiliana mambo mbalimbali na GST muitumie vizuri kwa manufaa ya wachimbaji wengi mliowaacha huko mikoani. Amesema naibu waziri, na mimi nataka nirudie tu, muda mlionao wa kukutana na GST, ulizeni kila kitu. Naomba muwakere kwa kuwauliza maswali. Wafanyeni wajute kuwaalika.
Waulizeni maswali yoyote mnayotaka. Tulienda Geita, kulikuwa na warsha ya TEITI, wakaalika madiwani. Walivyofika pale, kiongozi mmoja akatoa mipaka ya majadiliano. Anasema hawa ni TEITI, mna matatizo mengine huko hayawahusu. Nikamwambia waulizeni lolote. Kwa hiyo wale madiwani wakaanza kuuliza mgogoro, kuna watu bwana wana mgogoro, lakini majibu waliyapata. Fursa hii mmeipata, ulizeni yote. Lakini ningetamani sana muulize yale mambo ambayo yatatusaidia kuifanya taasisi yetu ikue.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.